Yaani vipo vyanzo vingi tu vya utalii. Mfano, kuna mti ambao watu wanaamini moja kwa moja na wanakuja kuona mara kwa mara kwamba huu mti jani lake likidondoka majini mamba anatokea.
Mukabulebeka, Mukabulebeka, Mukalola abagenyi, Mukaburukuma, imuka, Mukabulebeka, Mukabukatule, Mukalwanga lwa mbofu, Mukabulebeka,
Waswahili waliwahi kusema kuwa ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Wengine wakasema kuwa kuishi kwingi ni kuona mengi, na wengine wakaenda mbali na kusema kuwa tembea ujionee maajabu. Na maajabu haya yapo katika kisiwa cha Ukara kinachopatikana umbali wa kilomita 10 tu kutoka katika wilaya ya Ukerewe ndani ya jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza linasifika kwa kuwa na mawe mengi yaliyobebana mithili ya ujenzi wa nyumba za asili na kuwa vivutio bora katika jiji la Mwanza. Achilia mbali na jiwe linalopatikana katika bandari ya Kamanga, achilia mbali jiwe moja linalopatikana Kitangiri jijini Mwanza, na wala sio jiwe mahaba linalopatikana Marimbe Mwanza. Hapa nazungumzia jiwe lenye maajabu ambayo maajabu yake yamebeba sifa za kibinadamu kama kucheza na kutoa sauti. Msikilizaji wa RadioSAUTFm, ulishawahi kujiuliza ama kuona jiwe sehemu yoyote likicheza na kutoa sauti kama ambavyo jiwe hili la Ukara linafanya? Basi kama hujawahi sikia wala kusimuliwa, karibu uketi nami katika makala hii ambayo inaangazia jiwe linalocheza na kutoa sauti. Langu jina ni Steven Kianzi. Jiwe hili si jiwe tu, bali lina jina mithili ya kitoto kichanga, kizaliwapo lazima kipewe jina. Ndivyo ilivyo katika jiwe hili ambalo linajulikana kwa jina Nyabulebeka. Kwa nini jiwe hili liitwe Nyabulebeka? Kwa niaba ya mchezeshaji jiwe wa ukoo wa Butimba, yeye anaeleza asili ya jina la jiwe hili.
Nyabulebeka alikuwa mtu na ndugu yake, walitokea sehemu za huko Sudani, wakaja wakafikia Bukoba, wakatoka Bukoba wakaja mpaka hapa Ukara hii. Walipofikia wakafikia kwenye makazi yao maalum, wakaona kukaa hapa haiwezekani, ikashindikana. Wakatoka tena wakarudiko huko sehemu za Majita huko Butimba, wakarudi wakatoka huko. Walipofika Majita mila zikawazonga, wakarudi hapa tena Ukara hii. Ndipo walipofika Nyabulebeka alipokimbia akapotea katika kimiujiza. Alipopotea ndugu yake naye akamfuatilia, akamtafuta akakosa. Alipokosekana ndugu yake akarudi nyumbani. Aliporudi ndugu yake hakusema lolote lile.
Licha ya kuwa jiwe hili linaweza kucheza, lakini si kila mtu anaweza kuliamuru jiwe hili likaweza kucheza. Leonardi Magongo ni mmoja wa watu wa kimila ambao huweza kuzungumza na jiwe hili kwa kutumia lugha ya asili, yani lugha ya Kikara, na kuliamuru vile anavyotaka yeye, ingawa ni dhahiri kuwa mikono mitupu hailambwi. Si maneno yangu, bali wahenga waliwahi kunena hivyo. Basi hata ukihitaji kulichezesha jiwe hili, lazima uweke kiasi cha fedha chini ya jiwe hili, na hapo Nyabulebeka litacheza mpaka mgeni mwenyewe aseme basi.
Mukabulebeka, Mukabulebeka, Mukalola abagenyi, Mukaburukuma, imuka, Mukabulebeka, Mukabukatule, Mukalwanga lwa mbofu, imuka, imuka, Mukalola abagenyi, imuka, imuka, Mukabulebeka, Mukabulebeka, imuka we, imuka, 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 Mulola abagenyi, imuka, Waburwanga, imuka.
Vitu vya asili ni vivutio vikuu katika kuingiza mapato kwa serikali. Je, vipi kwa viongozi wa Ukara wanawezaje kugeuza jiwe hili na kuwa moja ya chanzo cha mapato ndani ya serikali yao? Musa Marima ni diwani katika kisiwa cha Ukara. Hapa anaeleza mikakati iliyopo juu ya kuwa kivutio cha utalii katika kisiwa hiki kilichojaa watu wa jamii ya Wakara.
Kwa jina anaitwa Musa Charles Malima, diwani wa kata ya Nyamanga. Kwa ujumla, mikakati ambayo imeshafanyika kuhusiana na jiwe ile ambayo inacheza, moja ilikuwa ni kulitangaza, kupata fursa ya kulitangaza na vile vile kuweza kuandaa miundombinu kama barabara, uzio, vile vile kwa wale waandaaji wale wahusika wanaohusika na lile jiwe kuweka userious Hiyo ndio mikakati iliyokuwepo na juhudi hizi nadhani zipo mpaka na kwenye halmashauri. Hata mbunge ameshawahi kutoa mapendekezo, hata bungeni alishawahi kulisemea jiwe hilo ili ionekane kwamba ni kivutio na liweze angalau kuwa kivutio cha mapato ya halmashauri, familia kwa ujumla, pamoja na kisiwa kwa ujumla.
Licha ya jiwe hili kutoa sauti na kucheza, lakini bado maajabu ya kustajabisha na kusisimua katika jiwe hili ni kuwa juu ya mawe yanayozunguka jiwe hili nayo yamejaa maajabu kama nyayo za mbuzi, mbwa, picha ya samaki pamoja na sufuria, na hayo yote